Jamani wapendwa wanawake wenzangu, habari zenu? Jamani wazima? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tu wazima, hata kama mmoja wenu ni mgonjwa, ni mapenzi ya Mungu, muombe Mungu na kila kitu kitaendelea vizuri. Haya, tena leo nimeamua niwatumie video mapema kwa sababu weekend ninakuwa na kitu kingine cha kufanya. Lakini hata hivyo, kabla sijaanza niseme wakubwa shikamoni, wadogo jamani mambo vipi? Kama kawaida yangu, kabla sijaanza naomba tusali. E Baba wa milele, Mungu Mwenyezi, kipenzi cha roho yangu, E Yesu mwema ninayekupenda na nakuabudu, E Yesu mwema ninayekutukuza na kuheshimu, ninasema asante tena kwa kunipatia uhai siku ya leo. Umenipa uhai, umenikumbatia siku nzima. Angalia sasa niko mahali hapa, niko tayari kuwapatia wanawake wenzangu kile kidogo tu ambacho umenituma nikawaambie. E Roho Mtakatifu, kwa upendo wako ajabu, ninakuomba katika jina la Yesu, ninakuomba ukanipe amani, ukanifanye nikaongee na ukaongee badala yangu, ukanipe mawazo mapya na ukawakumbatia wanawake wote wanaoangalia video hii, ukaende kuwapa nguvu ya amani na ya upendo. E Mungu Baba wa milele, katika upendo wako ajabu, wewe unatupenda sisi kuliko chochote kile. Hata kama sisi wanadamu tumekupa tunakufanyia mabaya, tunatenda dhambi, lakini Yesu bado unatupenda kwa moyo wako wote. Ninasema asante Mungu Baba wa milele kwa kila mwanamke aliyokaa hapa na kusikiliza neno hili takatifu. Ninasema asante Baba wa milele kwa sababu kwa mwanamke yeyote yule mwenye maumivu, mwenye shida ya ajabu, shida ya magonjwa, shida ya aina yoyote ile, Yesu ninakuomba katika jina lako takatifu. E Yesu wangu naye kuabudu kwa upendo wako ajabu. E Mungu Baba wa milele ulionipatia nguvu ya kukemea pepo na mashetani, ninasema nakuomba katika jina lako takatifu, ukawakumbatie wanawake hawa wote katika jina lako takatifu. Damu yako takatifu ikawakumbatie kwa upendo wako ajabu, ikalete amani baada ya kuangalia video hii, wakapate amani na kufurahia maisha yao, kwa sababu wewe Yesu umetupatia maisha ili tuishi kwa amani na kwa furaha na sio kwa kusikitika. Ninakuomba ukaongoze kipindi hiki kwa njia yako takatifu na mpaka ukaende kukifunga kwa damu yako takatifu. Nikikuomba na kushukuru katika jina la Baba wa milele. Amen. Jamani wanawake wenzangu, habari zenu? Wazima? Lakini basi na leo nakuja nina kaneno kamoja tu, kama kawaida yangu huwa nakuja na neno dogo tu la kuhusiana na Mungu Baba wa milele. Leo mimi nimekuwa nimefikiria, nimeona kwamba naongea na nyinyi kuhusu jambo moja. Unajua sisi wengi tunakuwa tunafikiria, hata mimi nilikuwa nafikiria mara ya kwanza kwamba maadui zangu ni maadui zangu, hawanisaidii lolote, hawaniongezei lolote katika maisha yangu, hawana lolote katika maisha yangu. Lakini toka namjua Mungu Baba wa milele, toka namjua Yesu, toka nimempokea Mungu Baba Yesu mwema, kipenzi cha roho yangu, najua kwamba adui yangu ni ngazi yangu. Najua utakuwa unasema toka lini adui yangu akawa ngazi yangu? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ninaposema adui yangu simaanishi kwamba ni adui tu yule jirani yako, rafiki yako ambaye ni adui yako kazini wapi. Ninaposema adui yako anaweza kuwa ni magonjwa ulionayo, unayoumwa, matatizo uliyokuwa nayo, hivyo vyote ni maadui zako. Kwa maana hiyo, kwa kawaida mtu anasema hawa ni maadui zangu, ni maadui zangu, mimi hawanisaidii lolote, wananiletea tu matatizo. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba maadui zako ni ngazi yako wewe ya kwenda mbinguni. Maadui zako ni ngazi yako wewe ya kufanya usali na uombe kwa nguvu zote. Ngoja nikuelezee namaanisha nini nikisema hivyo. Kwa mfano wewe labda umefanyaje, unataka kujenga nyumba. Unataka kujenga nyumba, lakini watu wengi wanakwambia atawezaje kujenga nyumba huyu mtu wa chini, hana lolote, hana pesa, hana nini. Lakini wewe unajua kwamba Mungu Baba Mwenyezi yuko pamoja nawe na unataka kujenga ile nyumba. Lakini sasa kila mtu anakudharau, anasema huyu atapata wapi pesa, nini nini. Wewe utakachofanya kuwakomesha, utafanya nini? Utafanya juu chini uijenge hiyo nyumba ili ufanyaje? Ili wakomeshe wale wote ambao wanafanyaje? Wanakusema, ambao wanafanyaje? Wanakushusha, wanasema huna lolote. Utafanya juu chini, ni hivyo hivyo, utafanya juu chini mpaka nawe ukakipata kile alichofanyaje, ukipata kifanyaje kile ambacho unafanyaje unataka kukinini kukijenga. Basi ndio hivyo hivyo katika maombezi. Kama wewe kuna mtu amekwambia kwamba wewe hakuna unaloweza, piga magoti, kwa sababu Mungu Baba milele hajawahi kumwaibisha hata mtu mmoja. Unajua kwa nini? Kwa sababu yeye ni baba yetu.
Yeye ni baba yetu. Wewe chochote kile utakachomuomba, yeye ni baba yako. Ukipiga magoti ukimuomba, ukimwambia Baba wa milele, Mungu Mwenyezi, haleluya, ninakupenda, ninakupenda, ninakuomba kwa upendo wako ajabu. Angalia mimi nachekwa, angalia mimi ninadharauliwa, lakini najua Yesu, wewe Mungu Baba wa milele, hata siku moja huwezi ukaniaibisha, hata siku moja huwezi ukanishusha mimi, kwa sababu wewe umeniumba mimi kwa mfano na sura yenu. Kwa maana hiyo umenipa nguvu ya kukemea na kuomba, na katika jina lako Yesu Baba wa milele, nikija mbele yako nikikulilia mimi mwanao, nikikuomba wewe Baba wa milele, najua nitakwenda kupata, kwa sababu wewe ni baba yangu. Mungu Bwana hataweza kukuaibisha ukimwomba, lakini wale ambao wanakusema wewe, wale wanakufanya wewe na kukuchukia, wale wataaibika. Na tena kama tena wale maadui zako uwapende kwa moyo wote, hata kama amekufanyia nini, wewe mpende kwa moyo wote. Tena usisahau kumwombea adui yako. Kila siku ukipiga magoti, ukianza kusali, ukishatubu dhambi zako, kabla hujaanza kumwambia Yesu matatizo yako, kabla hujaanza kumwambia Mungu Baba wa milele ni nini unakihitaji kwake, muombee jirani yako, muombee yule ambaye anakuuzi, muombee yule ambaye amekuchukiza wewe kuliko wote, kwa sababu huo ndio utakatifu wako mwanamke mwenzangu. Ukimwombea yule ambaye amekukosea, ukimwombea yule ambaye wewe hakupendi na anakufanyia visa kila siku, hapo ndio Mungu anakuongezea mabaraka kibao, huwezi ukaamini. Nakupa mfano mmoja, kama nilivyowaambieni katika stori yangu ya mimi na mume wangu. Watu wengi walikuwa wananicheka kazini, wananicheka, wanaambia sisi tumeachika, yeye anafikiria ndio mume wake atarudi vipi. Watu wengi walikuwa wanasema hiyo ndoa yangu ndio imeshia kuisha, hakuna kitakachoendelea. Watu wengi wamekuwa wamenisengenya, wamenicheka, wameongea vibaya kuhusiana na mimi, wamenishusha chini. Lakini nikasema mimi, kama kweli Mungu Baba wa milele yuko, kama kweli Mungu Mwenyezi yupo, kama mimi ni mtoto wa Baba wa milele, kama mimi ni mtoto wa Mungu Mwenyezi Mungu, nasema katika jina la Yesu, Mungu Baba wa milele atakwenda kuwaaibisha wote walionicheka, wale wote waliokuwa wananicheka, wale wote waliokuwa wananisema, Mungu atakwenda kuwaaibisha kwa jina lake takatifu, na wamekwenda kuaibika. Saa hizi wanaona hata haya, hata hawataki kuniangalia usoni, lakini mimi naangalia, naambia jamani, habari zenu za nyumbani, familia ni kwa sababu unajua nini? Natembea na linga, natembea na linga kwa sababu Mungu yupo pamoja nami. Natembea na linga kwa sababu najua kwamba nikitaka kitu chochote kile napiga magoti na mwambia Mungu Baba milele. Yeye ni baba yangu na hata siku moja hajawahi mimi kuniaibisha. Kila alicho nicho Mungu ameshanipatia. Kwa nini asikupatie wewe pia? Unachotakia ni kwamba ni kumwamini. Unachotakia ni kwamba kuchukua moyoni na kusema Mungu Baba wa milele, hakuna kama wewe. Kama wewe Baba milele ni baba yangu mimi, kwa nini nitafute baba mwingine? Kwa nini nisipige magoti nikakuomba wewe? Mungu wetu Bwana ana mambo mazuri, anatupenda sisi kwa moyo wote. Hata ufanye nini, utembee uende wapi, huwezi ukapata penzi ambalo anatupatia Mungu Baba wa milele. Hakuna mtu yoyote atakaye kupenda wewe kama hivyo. Hebu jiulize wewe umefanya makosa mangapi? Hebu jiulize wewe umemkosea Mungu mara ngapi? Umemkosea Yesu mara ngapi? Umefanya matendo mabaya mara ngapi? Umemsengenya mwenzako? Tumefanya makosa mangapi? Tumefanya makosa mangapi ya kumuudhi Mungu Baba milele? Lakini ameshawahi kukuadhibu wewe? Hapana, umejiadhibu wewe mwenyewe. Kwa sababu kama wewe umesema uongo, utashikwa, utasutwa, umejiaibisha mwenyewe. Lakini haya yote yanarudi wapi? Yanarudi tena kwa Baba wa milele. Lakini kwa sababu yeye anatupenda kwa moyo wote, anatusamehe. Anatusamehe, anatusamehe na anatupenda kama vile yaani kitu kizuri cha Baba wa milele Mungu Mwenyezi, kipenzi cha roho, akishakusamehe anasahau. Amekusamehe, yameisha, mnaanza upya, anakupenda kama alivyokuwa anakupenda siku ile ya kwanza alivyokuumba wewe. Hicho kitu mimi siwezi kudanganya. Mimi mwanadamu nitakusamehe, lakini siku nitakaa nitaanza kukumbuka. Hiyo inatokea tena, na sitaki kukudanganya useme kwamba mume wangu alifanya hivi, mume wangu alifanya hivi, nimesahau, nimefuta yote, hayapo kichwani, yametoka. Huo nitakuwa nasema uongo. Kuna wakati mwingine shetani alivyomkorofi anarudisha hali yote, anarudisha, anaanza kukwambia. Akiona mambo yamenoga katika familia, katika ndoa, anaanza kukurudishia.
Mume wako alifanya hiki, mume wako alifanya hiki, hebu chukia saa hizi. Basi na wewe ndio unamsikiliza, ndio unaanza kufanyaje? Unaanza kukasirika, unaanza kuwa na hasira, tena mnaanza kugombana. Kwa hiyo yani, mwanamke mwenzangu, usikubali kusikia hizi sauti zinazokuja kichwani kwako. Tena ukisikia sauti hii, sema, ninasema katika jina la Yesu, ninasema katika damu ya Yesu, Mungu Baba wa milele, shetani achia, nitoke katika mawazo, nitoke tu, acha kutuma sauti zako za ajabu. Unamwambia Mungu Baba Mwenyezi, unamwambia na kukemea kwamba shetani, kwamba katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18, Yesu Baba Mungu Mwenyezi ametuambia kwamba lolote lile tutakalolifunga hapa duniani, unanisikia mwanamke mwenzangu, lolote lile tutakalolifunga hapa duniani na mbinguni limekwenda kufungwa. Kwa hiyo unakwenda kufunga kila uchafuzi wote unaochafuliwa katika kichwa chako. Unafunga kila kitu kwa nguvu ya Yesu. Unafunga kila kitu katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18. Jamani wanawake, unataka kitu gani kingine? Mimi najisikia amani, najisikia raha kuongea na nyinyi. Naona kama vile natamani kama nisimame niimbe, natamani kama nisimame niwaambie ni kiasi gani unakuwa mtu una amani ukimjua Baba wa milele. Yaani ni furaha ya ajabu. Kinachokutakia wewe, mkubali Baba wa milele, sali, tubu, wasamehe waliokukosea. Unajua sisi ni wanadamu, kumsamehe mtu ni kazi, kuomba msamaha. Hivi vitu viwili, kusamehe na kuomba msamaha, ni vitu vigumu sana kwa sisi wanadamu. Hiyo sitaki kusema uongo, lakini ukishafika ile process ya kusema kwamba umenitendea hili, umenitendea hili, nimekusamehe. Umenisikia mwanamke mwenzangu? Hapo umeshaweka kama ngazi 20 kwenda juu. Mimi nawapenda wanawake wenzangu, na najua siku lazima nije nyumbani tukae tuongee kuhusu mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu. Tuongee mambo ya wanawake wenzetu, sisi wanawake kwa wanawake, kwa sababu wapi tukimbilie sisi wanawake? Nguvu yetu iko juu, kiboko cha wote kipo juu. We anza kuroga, roga, roga, mroge mtu yule ambaye unaona kwamba yeye hataki kuingia katika mstari wake. Mroge kwa damu ya Yesu, mroge kwa nguvu ya Yesu. Sisi wanadamu, sisi ni wanadamu, hatuwezi tukambadilisha mwanadamu mwenzetu. Huwezi ukambadilisha mtu, huwezi ukakaa kila siku unapoteza muda wako eti unataka kumbadilisha mume wako afanye hivi afanye hivi, eti unataka kumbadilisha mtoto wako. Huwezi, kwa sababu wewe ni mwanadamu tu. Lakini ukimwambia Yesu, ukimwambia Mungu Baba wa milele, kusema e Mungu Baba wa milele, niangalie mimi mwenye dhambi, niangalie mimi nisiye hata na thamani yoyote mbele yako, lakini bado unanipenda. Ninakuja mbele yako Baba wa milele, ninakuomba, ninakukabidhi mume wangu. Mimi siwezi kumbadili mume wangu, mimi siwezi kubadili tabia za watoto wangu, mimi siwezi kubadili tabia ya kaka yangu, ya dada yangu, mimi siwezi kubadili tabia ya jirani yangu. Lakini wewe Baba wa milele, lakini wewe Mungu Baba wa milele unaweza kubadili mtu yoyote na ukamweka katika mstari wake. Na kukabidhi mume wangu Baba wa milele, nakukabidhi watoto wangu, na najua utakwenda kuwasafisha, najua utakwenda kuwagawia organ mpya, najua utakwenda kuwafanya vile ambavyo mimi ninapenda Baba wa milele, kwa sababu wewe ni baba yangu na hujawahi kuninyima chochote. Jina lake lihimidiwe. Ngoja nisikie unasema haleluya, amen. Ah, jamani, Yesu ni mwema, Mungu Baba wa milele. Niseme nini mimi jamani? Angalia leo nimekutayarishia kifungu kimoja ukaenda kukisoma, kwa sababu Mungu anasemaje katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 28, ukasoma mstari wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa 50. Kumbukumbu ya Torati, Yesu ametuambia mambo mengi sana. Ametuambia kwamba tufanye nini, tumnyenyekee, tusitende dhambi, tufanye vitu gani vinavyomchukiza na tusifanye vitu vinavyomchukiza yeye. Na kama tukiwa na kiburi tukifanya vitu hivi, na kama tukiwa na kiburi tusipofanya kile ambacho yeye anataka tufanye, atakwenda kutuadhibu. Ni baba yetu, ndio baba yako. Ukifanya kosa ambalo unarudia mara 20 20 20 20, siku atakwenda kukuadhibu. Ndio hivyo basi ukasome Kumbukumbu ya Torati mstari wa 28, Kumbukumbu ya Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 50, hivyo ndio inakuwa. Alafu pia nimewatayarishia tena katika Yeremia 33 mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Jamani, hapo Mungu ndio anaonyesha upendo wake pia. Anakuambia kwamba hata kama una maovu ya ajabu, kitu chochote kile atakwenda kukusamehe.
Yeye ni Mungu Baba Mwenyezi, anatupenda. Hebu kasome hiyo jamani, ni nzuri sana. Kasome jamani, Yeremia 33 mstari wa 8. Soma vizuri, mwelewe Baba wa milele. Sasa jamani, wapendwa wanawake wenzangu, kwa maombezi, kama mtu ana shida, niliwaambia kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joseph, amenisaidia sana, amenisaidia sana. Mungu namshukuru Baba wa milele kwa kunipatia mtumishi wa Mungu wenye nguvu ya ajabu kama yeye. Ninasema asante sana. Kwa hiyo kwa wale wote wenye maombezi, wale wote wenye shida, wanataka kuombewa, wanataka wasaidiwe hata kwa kuongea tu, hapa chini nimeweka namba yake, muda wowote, saa yoyote, wewe mpigie. Kama uko Tanzania, kama uko nchi za nje, mwandikie hata message kwenye WhatsApp, anapokea haraka na anajibu haraka sana. Utakwenda kushangaa miujiza utakayopata. Ni mtu mzuri na anajua kukuomba, anajua kuongea na wewe, ametumwa na Mungu Baba mwenyewe. Huyo ni mtumishi wangu, nampenda sana na atakusaidia wewe kama alivyonisaidia mimi. Na mimi pia naendelea kuwaombea. Bado sijakamilisha kuhusu, niliwaambia nitatafuta namba ya simu ya kuwawekea, bado nipo nashughulikia hicho kitu ili niweke nini group la WhatsApp la kwenda kufanyaje, la kutufanya sisi tuunganike vizuri kabisa. Basi wapendwa wanawake wenzangu, naomba niishie hapo. Nawapendeni sana na nawatakieni siku njema na wiki njema. Tutaonana wiki ijayo kwa kipindi kingine ambacho nitawaletea kipindi kingine cha mambo mazuri. Nawapenda sana. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itukumbatie, tuwe na amani wiki nzima. Naomba basi tushukuru. E Mungu Baba wa milele, ninakuja mbele yako, ninasema asante kwa neno hili dogo tu ambalo nimewapatia wanawake wenzangu. Ninasema asante Mungu Baba wa milele, ninakuomba unisamehe kama pale nimeongea kitu ambacho kimemkwaza mtu yeyote, Baba wa milele. Ninakushukuru Mungu Baba wa milele kwa sababu kwa upendo wako ajabu umekwenda kuwatuma malaika wako watakatifu wamezunguka mahali hapa katika kipindi hichi. E Roho Mtakatifu, umekwenda kuongea badala yangu. Ninasema asante Yesu mwema kwa sababu damu yako itakwenda kuikumbatia video hii. Yoyote yule mwenye mapingamizi na maneno machafu kuhusiana na video hii, Yesu utakwenda kumtoa na kwenda kumsamehe, kwani hajui alifanyalo. Ninasema asante Yesu kwa upendo wako ajabu, kwa sababu utawafanya wanawake hawa tena wiki ijayo wakarudi na kwenda kusikia neno lako takatifu. Nikikuomba na kushukuru Baba wa milele, kipenzi cha roho yangu, wewe umenipa kazi ya kuwa mtumishi wako na naipenda na naifanya kazi hiyo na kuwaambia wanawake wenzangu ni jinsi gani unatupenda, jinsi gani unatupenda kutoka moyoni. Ninasema asante Mungu Baba milele. Asante kwa kutupatia mama mwenye huruma, Mama Maria, mama wake Yesu mpendwa, Bikira Maria ambaye anatuombea kila siku, hata kama tunamsahau, lakini bado yupo anatuombea sisi. Ukaomba Mama Maria, mama wa neema ya ajabu, ukawakumbatia wanawake wote wajawazito, ukawakumbatia wanawake wote wale ambao wanahangaika kupata watoto, ukawape rehema ya ajabu na kuwapa amani moyoni mwao, ukawafunulia na kuwaonyesha kwamba hakuna linaloshindikana kwa Baba wa milele. Nikiomba na kushukuru katika jina lako takatifu, damu yako takatifu ikaende kuikumbatia siku ya leo kwa upendo wako ajabu, nikikuomba na kukushukuru katika jina lako takatifu, amen. Jamani, asante wanawake wenzangu. Naona nitaenda kutoa tena kipindi kipya kuhusiana na mambo ya uzito na kila kitu. Tuonane tena baadaye. Nawapenda sana. Mungu ni mwema, anatupenda wote. Usisahau kuwasamehe waliokukosea, tubu dhambi zako, utaona maajabu ambayo hujawahi kuyaona. Nawapenda sana. Mungu awe pamoja nami. Asante.